Manispaa ya Kinondoni ambayo hadi sasa ina jumla ya kesi za ardhi 420 kwenye mahakama mbalimbali za jiji la Dar es Salaam imewashauri wananchi wote wenye kesi za ardhi dhidi ya halmashauri hiyo ambazo ni za usuluhishi waende manispaa ili waweze kuzimaliza kwa majadiliano. Aidha, kwa mwaka jana pekee jumla ya kesi 100 zinazohusu ardhi kati ya manispaa ya Kinondoni na watu mbalimbali zilitolewa hukumu. Kati ya hizo manispaa ya Kinondoni ilishinda kesi 3 kati ya 100. Faraja Kiongole anayo taarifa kamili.
Meya wa Manispaa ya Kinondoni Boniface Jacob amebainisha hayo wakati alipokuwa akizungumza na wananchi wa Kunduchi, eneo la machimbo ya Meko na Mji Mpya, eneo ambalo lilikuwa na mgogoro wa muda mrefu wa ardhi kati ya wananchi na halmashauri ya Kinondoni. Hatimaye mgogoro huo umefikia mwisho baada ya meya kuwatamkia kuwa baraza la madiwani limeridhia wananchi wanaoishi katika maeneo hayo toka zamani waendelee kumiliki, ingawa wamepewa wajibu wa kulinda maeneo yote yaliyo wazi kwa ajili ya huduma za kijamii.
Tunataka maeneo ambayo na sisi tunajua bado yako wazi, niwe mshiriki kuyalinda. Tunaelewana vizuri eh? Tunaelewana? Kama ngwai na iwe nini? Kama ngwai na iwe nini? Mlinde ili zile huduma tunazotaka kuzitoa tuzitoe. Mkitugeuka sisi tunakuja kuwageuka, tunawapa uso wa mbuzi.
Atakayetaka kuja kununua kiwanja cha mwananchi hapa hajaletwa na manispaa, amekuja kwa miguu yake, muuzie kama unavyouza mali yako yoyote. Na kama itatokea kuna mtu anataka kununua eneo lote jumla, manispaa haitakuwa dalali kati ya huyo mtu na nyinyi, tutamuita aje kumalizana na nyinyi. Sisi msaada tunaotoa pekee ni kama Mheshimiwa Lukuvi alivyofanya Chazimba, kuleta wataalamu wetu waanze kupima eneo hili liwe rasmi kwa ajili ya makazi.
Meya Jacob amesema maeneo hayo mawili yalipeleka kesi mahakamani kuishtaki manispaa ya Kinondoni na zilikuwa kwenye hatua za mwisho. Manispaa iliwaomba wale wote wanaosimamia kesi hizo kufanya maongezi na manispaa ili waweze kuyamaliza na wananchi waweze kumilikishwa kihalali maeneo hayo. Lakini hadi baraza la madiwani limekutana, walikuwa wametimiza masharti ni wananchi ambao kesi yao ilikuwa inasimamiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Hivyo umilikishwaji huo wa ardhi kwa sasa unawahusu tu wale wote ambao kesi zao zilikuwa zinasimamiwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Eneo la machimbo la Meko na Mji Mpya yaliyopo Kunduchi jijini Dar es Salaam yamekuwa na mgogoro mkubwa na wa muda mrefu na manispaa ya Kinondoni kufuatia wananchi hao kuvamia eneo hilo la manispaa na kuishi kwa muda mrefu, hali iliyowalazimu wakazi hao kukimbilia mahakamani na kuishtaki manispaa hiyo ya Kinondoni. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.